Ni mgogoro ambao una mitazamo mengi sana na mgogoro ambao unaogofya, na baadhi wanakwenda mbali na kufikiri kwamba huenda ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza yakasababisha kutokea kwa vita nyingine ambayo inatajwa kuwa huenda ikawa ni vita ya tatu ya dunia. Lakini hilo tumekuwa tunaliomba wakati wote liweze kuepushwa, na litaweza kuepushwa pengine kwa jitihada za jamii ya kimataifa kuja pamoja na kuweza kutafuta suluhisho la kudumu juu ya mvutano ambao unaendelea kwa hivi sasa. Na
Samuel John, umezungumza hapo awali tu kwamba vita hivi kati ya Israeli na Irani vinaweza vikatupeleka kwenye vita ya tatu ya dunia. Kwa nini unasema hivyo?
Wasiwasi uliopo kwa hivi sasa ni lazima tuweze kuelewa kwamba Irani ni moja kati ya mataifa ambayo yana nguvu kubwa ya kijeshi, na kuna taarifa ambazo zinasema kuwa Iran imekuwa ikishughulika moja kwa moja katika kupeleka baadhi ya zana za kivita katika taifa la Urusi. Lakini matamshi ya hivi karibuni ambayo yamekaliliwa katika vyombo vya habari ikielezea kwamba Urusi imesema kuwa itakuwa bega kwa bega na taifa la Irani endapo Marekani itaingilia ugomvi wa Israeli na Irani. Unaona kabisa kwamba unapozungumza juu ya Urusi na unapozungumza juu ya Marekani, haya ni mataifa ambayo yana nguvu ulimwenguni na ni mataifa ambayo yanaogopwa kwa kiasi kikubwa na ni mataifa ambayo yanaweza yakaamua juu ya usalama wa dunia. Sasa katika mtazamo huo unaona kabisa kwamba Israeli kwa kiwango kikubwa anategemea msaada wa kijeshi kutoka Marekani, na Marekani popote vile itaweza kuingilia, na ikumbuke kwamba nyuma ya Marekani pengine kuna ushirikiano wa moja kwa moja na mataifa ya NATO. Hii inakuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana.
Hivyo basi tutegemee mapigano kati ya Israeli na Palestina yanaweza kukoma na sasa yakahamia Iran.
Mapigano hayawezi yakakoma kwa sababu ni lazima tujue kwamba pindi ambapo tunazungumza juu ya mapigano ya Palestina na Israel, tayari Israel ilikuwa imekwisha kuelezea kwamba ipo katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba inamaliza kabisa mapigano kwa kuhakikisha imeweza kuidhoofisha Palestina. Sasa na kwa kiwango hicho unaona kwamba pengine kazi ambayo ilikuwa inafanyika kule Palestina inaweza ikawa imekamilika, lakini katika mtazamo wa kidunia pia inaweza ikatazamwa kama njama au kama moja kati ya njia ambayo ilikuwa inatumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuiingiza pia Marekani katika mgogoro mkubwa, jambo ambalo naliona ya kwamba naweza nikakubaliana naye kwamba inaweza ikawa hivyo, na mapigano kwa hivi sasa yakatazama zaidi taswira ya Irani kwa sababu yatakuwa ni mapigano makubwa tofauti na mapigano ambayo yanaendelea kwa hivi sasa.
Lakini wachambuzi wengi wanajaribu kuzungumza kwamba huenda hivi vita vya Israeli na Palestina walikuwa wanamtafuta Iran. Ina ukweli wake ama ina ukweli gani ndani yake?
Hilo linatazamwa katika mtazamo huo, na mtazamo huo unatazamwa kutokana tuna nguvu ambazo Iran imekuwa ikionyesha ama kitisho ambacho amekuwa nacho Iran, na pengine kwa mgogoro huu ambao unarindima, ni wazi kabisa kwamba inaonekana inaweza ikawa ni njia mojawapo ya Marekani kutaka kuingia moja kwa moja katika vita ambavyo vitakuwa na lengo mahususi la kuweza kuidhoofisha Iran. Hapo mtazamo huo umekuwa hivyo, na hii ni kutokana na nguvu ambayo kiukweli Iran imekuwa nayo, na tukumbuke kwamba Iran imekuwa inaogopeka sana katika masuala mazima yanayohusiana na mapigano, lakini vile vile nguvu za kijeshi, hususan utumiaji wa zana za kivita ambazo zinatokana na nyuklia.
Na ni madhara yapi ama athari zipi ambazo mataifa ya Afrika yanaweza kukumbana nayo kama Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa mengine, mfano Umoja wa Ulaya yakiruhusu jambo hili litokee, kwa maana ya mgogoro ukuwe sasa wa Irani na Israel?
Madhara kwa Afrika yapo moja kwa moja, ni kama madhara ambayo tumeyapata kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Tunaona kwamba kama fedha nyingi zinatumika kuelekea katika vita, unaona kabisa kwamba kutakuwa na mtikisiko katika fedha, hususan dola ambayo imekuwa ikitumika kwa kiasi kikubwa katika biashara nyingi, na tumeona hiyo changamoto imekuwa ikituathiri hata sisi Tanzania mpaka hivi sasa ambapo tumekuwa tunaongea mara kadhaa tumesikia kwamba kuna upungufu wa kiwango hicho, na si Tanzania tu, katika mataifa mengi. Sasa hilo limekuwa linatazamwa katika mtazamo huo. Tumekuwa tukitegemea kwa kiasi kikubwa sana misaada kutoka katika mataifa haya ambayo ni moja kati ya mataifa ambayo yana nguvu ulimwenguni kwa kiasi kikubwa sana. Misaada ile itapungua, na hivyo basi tutaweza kuathirika katika swala zima la mikopo ama misaada hiyo.
Tunaweza kusema kwa dhana hii kwamba Israeli wanamwogopa Irani ama la? Kwa sababu jana walisema wataketi au baraza la ulinzi na jeshi wataketi na kujadili ni hatua zipi wazichukue, lakini jana wakashindwa, wakasema wataketi leo, ambapo mwenyewe Irani akajibu akasema kwamba mimi iwapo Israeli itafanya jambo lolote kwa wakati huu, mimi nitajibu ndani ya sekunde na sitosubiri siku 12 wala 13.
Mapigano yoyote ambayo yanatokea, mapigano yoyote ambayo yanapangwa kutokea yanahitaji hesabu ili kuweza kupigana. Kwa hiyo Israel wana uzoefu na vita na Irani ina uzoefu na vita. Kwa hiyo pindi ambapo mataifa haya yanataka yaingie katika mapigano, kuna hesabu nyingi na za msingi zinatakiwa ziweze kufikiwa kabla ya kuweza kutekeleza chochote kile. Kwa hiyo kinachoendelea unaona ya kwamba ni hesabu ambazo pengine tunaona kwamba endapo kama zitakosewa zinaweza zikawa na madhara makubwa sana. Jaribio ama shambulizi ambalo lilifanywa na Iran kuelekea Israel ni moja kati ya hesabu ambazo pengine unaweza ukakuta kuwa ilikuwa inahitajika iweze kuwa hivyo ili kuweza kuona ni kwa namna gani kutakuwa na majibizano ama majibu kutoka upande wa pili.
Tumeona Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wamekubaliana wanaweza kuiwekea vikwazo kadhaa Irani kama itaendelea na hatua hii ambayo imeamua kuichukua. Hii vikwazo na hatua hii inaweza kusaidia angalau basi wakarudi nyuma na kutokomeza kabisa swala hili.
Ikumbuke si mara ya kwanza Iran kuwekewa vikwazo. Iran ni moja kati ya mataifa ambayo mpaka hivi sasa tunazungumza yana vikwazo. Na hii inatokana na swala zima la uzalishaji wa silaha za nyuklia ama matumizi ya nyuklia. Kwa hiyo hili si geni sana. Sasa na kama si geni sana, Iran kwa namna moja ama nyingine itakuwa imejipanga pengine kwa kutafuta washirika wapya wa kiuchumi na kuweza kuangalia na kwa namna gani inaendelea kustawi. Na hilo pengine limekuwa linatazamwa katika mtazamo huo. Sasa kwa vikwazo ambavyo vinapelekwa katika taifa la Iran na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya Iran iweze kusita, kwa sababu tunajua mashirikiano katika dunia ni moja kati ya mambo muhimu sana ambayo yamekuwa yakiwezesha mataifa kuweza kustawi. Sasa litatekelezeka katika utaratibu upi na litaweza kufanyika katika misingi ipi, hilo ndilo ambalo linasubiriwa zaidi. Lakini naamini kwa hatua ambayo imefikiwa, staha inahitajika, majadiliano yanahitajika na mazungumzo ya kina yanahitajika ili kuweza kupata mataifa haya mezani na yaweze kujadili mambo ya msingi kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale ambayo yanaweza ikawa na madhara makubwa endapo vita vitatokea.